Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wakazi wa maeneo ya kusini mashariki mwa Tanzania na kaskazini mwa Msumbiji wanaingia katika usiku wa kwanza wakati kimbunga Kenneth kikitua nchi kavu.
Tukaona hali sasa kule, hali ya kutanda kwa mawingu imepungua kwa kiasi kikubwa, lakini tukaona mvua imekatika, tukaamua sasa kuwaruhusu wananchi wetu warudi kwenye maeneo yao.
Umoja wa Mataifa waonya kuhusu kuongezeka kwa kasi ya surua duniani huku mamilioni ya watoto wakiwa hawajapata chanjo. Tutatazama jinsi nepi za watoto zilizotumiwa zinavyoweza kutumiwa tena katika kuunda vitu tunavyotumia kila siku. Na katika habari za michezo usiku huu, Liverpool uwanjani. Dua zao za kutaka United ishinde jana usiku hazikujibiwa na sasa watalazimika kwenda hadi mwisho kama wanataka kuwa mabingwa wa England wanapokutana na Huddersfield muda si mrefu kutoka sasa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kimbunga Kenneth jana kimepita katika visiwa vya Morocco na Komoro na kuangusha miti, lakini licha ya maafisa wa serikali katika mji wa Mtwara kusini mashariki mwa pwani ya Tanzania kuwataka wakazi kuhama, baadaye wamewaruhusu tena kurudi katika makazi yao. Kumekuwa na hali ya wasiwasi katika maeneo ya kusini mashariki mwa Tanzania na kaskazini mwa Msumbiji wakati wakisubiri kutua kimbunga hicho nchi kavu. Naam, tuungane sasa na mwandishi wetu Abubakar Famau akiwa Mtwara mjini akifuatilia kwa karibu kabisa kinachoendelea. Abu, hali ikoje hivi sasa tunavyozungumza Mtwara?
Naam, Salim, hali hivi sasa inaonekana ni ya kuleta matumaini kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza kabisa tukizungumzia suala la hali ya hewa ni kwamba mvua imewacha kunyesha na vile vile hali ya upepo ni ya kawaida, tofauti na ilivyokuwa mida ya asubuhi mpaka mchana. Kulikuwa na mvua kubwa sana na vile vile na upepo, na watu sasa hivi wameanza kutoka majumbani mwao na wengine ambao walikuwa wamefunga biashara zao vile vile wameanza kufungua. Kwa hiyo maisha yameanza kurudi kama kawaida, ingawaje ipo hiyo ya watu kukaa chonjo chonjo. Awali tulipofika sisi asubuhi kulikuwa kimya sana. Shughuli zote za mji zilikuwa zimesitishwa, watu hawakwenda makazini, na hata watu ambao walikuwa wengine wanafanya kazi katika makampuni binafsi walihamishwa na kupelekwa maeneo ambayo wakuu wao walihisi pengine ni salama kwao. Na vile vile hivi ndivyo ilivyokuwa asubuhi. Hebu tuone kidogo. Mmoja baada ya mwingine wapo njiani kutafuta nusura ya maisha yao. Maelfu ya wakazi hawa waliziacha mali zao na nyumba zao kwa kuhofia kimbunga Kenneth kilichotabiriwa kuleta madhara makubwa kusini mwa Tanzania.
Nimeamua kuja hapa kujihami na lile tukio kwa sababu hujui litakuja muda gani, asubuhi, mchana au usiku.
Kwa lilivyokuwa limetangazwa na watabiri wa hali ya hewa walivyokuwa wameliona, na sisi pia ndio waanga wa hili tatizo, na ndio maana tumeamua baadhi tuliokuwa sio wabishi, tumeamua tuondoke, kwa sababu kinachosema chochote lazima kitatokea.
Kwa takriban siku nzima maeneo haya ambayo yamezoeleka kwa shughuli tofauti yamegeuka makazi ya muda. Huenda mamia ya wananchi hawa wangekuwa katika shughuli zao za uzalishaji hii leo, lakini wengi wamejikuta wamekimbilia hapa kunusuru maisha yao kutokana na tahadhari ya kimbunga iliyotolewa. Miongoni mwa athari za kimbunga Kenneth ni kuwepo kwa upepo mkali, mvua inayoleta mafuriko huku ikiharibu miundombinu na mazao shambani. Hata hivyo, serikali ya mkoa wa Mtwara imetoa wasiwasi wananchi na kusema hakuna madhara yaliyotokea.
Tishio bado lipo, japo movement zinaelekea kusini zaidi mwa Tanzania na kaskazini mwa Msumbiji, lakini tumepima sisi hapa, mtambo wetu umeonyesha upepo unatembea kwa kilomita 50 kwa saa.
Lakini tumeangalia mawingu kwa kuona, tukaona hali sasa kule hali ya kutanda kwa mawingu imepungua kwa kiasi kikubwa, lakini tukaona mvua imekatika, tukaamua sasa kuwaruhusu wananchi wetu warudi kwenye maeneo yao kuendelea na shughuli zao za kawaida, lakini kuendelea kusikiliza kwenye vyombo vya habari kwamba ni nini kinachojitokeza na wajiridhishe na taarifa zenyewe, kwa sababu kuna vyombo vingine hasa social media zinatuma taarifa ambazo si za usahihi.
Shughuli zote zilisitishwa ikiwemo kuwepo kwa ulinzi katika maeneo ya fukwe kuhakikisha wananchi hawafanyi shughuli zozote, huku baadhi ya wananchi wanaoishi fukweni wakionyesha kutokuwa na wasiwasi.
Katika kukabiliana na janga hili, maandalizi tulizochukua kuonekana na hali kama hii, tulizidi kutafuta kama hivi miti na lote lilotokea ili tukabiliane nalo, wakati sisi tunaliona likituzidia basi tuachane nalo tuondoke.
Kimbunga Kenneth kinatarajiwa kupiga maeneo ya kaskazini mwa Msumbiji na baadhi ya maeneo ya mwambao wa kusini mwa Tanzania. Abubakar Famau, BBC.
Namna ukitaka habari zaidi kuhusiana na kimbunga Kenneth unaweza kuzipata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili kuona kabisa kimbunga hicho kasi yake na kinapokwenda. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Baada ya miezi kadhaa ya tetesi, makamu huyu wa rais wa zamani wa Marekani Joe Biden amethibitisha kuwa atagombea urais mwakani dhidi ya Donald Trump. Katika video aliyotoa kwenye Twitter yake amesema kuna makabiliano ya kusaka utu wa kitaifa. Bwana Biden mwenye umri wa miaka 76 anaongoza katika orodha ya wagombea wengine 20 wa chama cha Democrats. Maelfu ya waandamanaji wamo katika barabara za mji wa Khartoum kushinikiza jeshi kukabidhi raia la utawala wa nchi hiyo ya Sudan. Waandamanaji waliwasili kwa njia ya treni kutoka kote nchini humo kushiriki, ikiwa ni wiki mbili tangu kuondolewa kwa Rais Omar Hassan al-Bashir. Kwa mara ya kwanza majaji wa Sudan wamejiunga na maandamano nje ya mahakama kuu. Mwanariadha wa Uingereza ambaye ni nyota wa Olimpiki Mo Farah ametumbukia katika mzozo mkali wa maneno na mwanariadha maarufu wa Ethiopia Haile Gebrselassie. Farah amemtuhumu Gebrselassie kwa kutomsaidia katika madai yake ya kuibiwa fedha, saa na simu mbili alipokuwa katika hoteli inayomilikiwa na Gebrselassie mjini Addis Ababa. Mo alikaa huko alipokuwa akifanya mazoezi Ethiopia mwezi uliopita. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia watoto UNICEF limesema watoto wengi duniani wanaachwa bila kupata kinga ya surua inayoweza kusababisha kifo au ulemavu. Shirika hilo limesema hali ya kutowapa kinga watoto inaweza kusababisha kuwepo na vijana na wazee wenye hali ngumu. Inadhaniwa kuwa ujumbe wa kupinga chanjo kwenye mitandao ya kijamii unachangia chanjo kutofanyika ipasavyo. Elizabeth Kazibure anatuarifu zaidi.
Alba Moss mwenye umri wa mwaka mmoja ana bahati kuwa hai. Vipele ni dalili muhimu ya ugonjwa wa surua. Imechukua zaidi ya wiki moja kumtibu mtoto huyu katika hospitali moja jijini London. Kwa sasa amepona na amerudi nyumbani. Inawezekana kuwa ameupata ugonjwa huu kutoka kwa mtu mwingine kwa kuwa yeye mwenyewe ni mdogo sana kuchanjwa.
I had no idea how serious measles could be. So one of the reasons that we wanted to share photos of Alba was to say, look, this is what can happen to vulnerable children and babies who either aren't old enough to have the vaccine or aren't able to have it for health reasons.
Sikufahamu jinsi gani surua inaweza kuwa ugonjwa hatari sana. Sababu moja muhimu iliyotufanya tuonyeshe picha za Alba kwa watu wengine ni kuwaambia watu hivi ndivyo watoto wanaweza kuathirika na ugonjwa huu kwa kuwa ni wadogo mno kuchanjwa kwa sababu maalum za kiafya.
UNICEF inasema kesi za ugonjwa huu wa hatari zipo hatarini kuongezeka duniani na inasababishwa na kiasi kikubwa cha watu kutochanjwa. Inaendelea kueleza kwamba duniani kote watoto milioni 169 hawakuchomwa chanjo hiyo kati ya mwaka 2010 na 17. Na sasa kesi za surua zimeongezeka kwa zaidi ya asilimia 300 ukilinganisha na mwaka jana. Mwaka 2017 watu 110,000 walikufa kwa surua, huku wengi wao wakiwa ni watoto.
All around the world, there's different reasons, and it really comes down to a mixture of a lack of information, a lack of trust of information, no access to it.
Duniani kote kuna sababu mbalimbali na inaelekea hakuna taarifa za kutosha watu wanaweza kupata. Kwa hiyo chanzo kikubwa hapa ni ukosefu wa elimu ya surua.
So the solution's got to be education.
Hapa ni New York, ambapo mlipuko wa ugonjwa huu ndani ya mji na maeneo mengine inasemekana kuletwa na watu waliotoka nje ya nchi, huku jamii ya Wayahudi ikijikuta inashambuliwa zaidi. Barani Ulaya, Ukraine inaongoza kwa kesi nyingi za surua.
Idadi ya watu wanaochomwa chanjo ni ndogo baada ya kampeni zinazopinga udungwaji chanjo kuweka mashaka dhidi ya chanjo hii ya surua mitandaoni.
I'm seeing them on Monday to require that they do take down wrong, well, lies essentially that are promoted on social media about the impact of vaccination.
Nitaenda kuwaona Jumatatu kuwaambia watoe uongo unaosambazwa mitandaoni kuhusu chanjo hii. Chanjo ya surua ni salama na ni muhimu sana kwa afya ya jamii, kwa afya ya kila mtu.
Wakati Alba akiponea chupuchupu dhidi ya surua, maelfu ya watu duniani kote wanakufa kwa sababu ya ugonjwa huu. Kupambana na habari za uongo mitandaoni inaweza kusaidia kuzuia vifo vingi kutokea. Elizabeth Kazibure, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Maelfu ya wananchi wa kusini mwa Tanzania hii leo wamechukua tahadhari iliyotolewa kuhusu kimbunga Kenneth kwa kuondoka maeneo hatari na kupata hifadhi katika maeneo mbalimbali yaliyotengwa na uongozi wa eneo hilo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF limeonya kwamba wagonjwa wa surua katika maeneo mbalimbali duniani wameongezeka karibu mara tatu ukilinganisha na kipindi kama hiki mwaka jana. Kampuni kubwa ya simu ya China Huawei imekaribisha ripoti kwamba serikali ya Uingereza itaruhusu kusaidia kujenga mtandao wa data wa Uingereza wa aina ya 5G. Hayo yanatokea ingawa baadhi ya mawaziri wamepinga wakiamini kuwa ushirikiano na kampuni hiyo kutahatarisha usalama wa nchi. Marekani na washirika wengine pia wamesema wana wasiwasi kwamba kushirikiana na Huawei kutaathiri usalama. Kampuni hiyo ya simu inakanusha kuwa inadhibitiwa na serikali ya China na inasema haimo katika kazi ya upelelezi au uchochezi. Aisha Yahya anatueleza zaidi.
Tunaambiwa dunia mpya ya teknolojia ya 5G italeta mabadiliko maishani mwetu, lakini pia itazusha mtihani mkubwa kuhusu usalama. Je, kampuni ya Kichina ndiyo itazindua dunia hiyo mpya?
5G is a real game changer because the network itself is going to be much more intelligent.
Itabadilisha mtindo kabisa, kwa sababu mtandao wenyewe utakuwa na akili, yani ujuzi zaidi.
It's going to be much more software running things, changing its shape, changing its function all the time.
Mtandao utakuwa na programu nyingi zaidi za kompyuta kuendesha mambo, kubadilisha umbo lake na kubadilisha matumizi yake wakati wote.
It's going to be a much more unpredictable surface. And for cybersecurity experts, that means that it presents a more of a potential risk than equipment.
Itakuwa shida kutabiri huduma zitakuwaje, na wataalamu wa usalama wa mtandao wanaona hiyo ni hatari zaidi kwa usalama.
Huawei inajulikana na wengi kwa kampuni ya kutengeneza simu, lakini pia inaongoza katika kujenga miundombinu yenyewe ya mawasiliano yote. Wadadisi wana wasiwasi kuwa Huawei ikiruhusiwa kujenga 5G, basi itaipa nafasi serikali ya Uchina kufanya upelelezi na pengine hata kuzima mtiririko wa data ambayo sote tunaitegemea. Lakini maafisa wakuu wa usalama kwenye mtandao wanasema hatari ya usalama ya Huawei inaweza kudhibitiwa.
Whatever final decision ministers reach, we can be confident that it will be a sufficiently tough and demanding oversight regime for all suppliers and for our
Uamuzi wa mawaziri na uwe utakavyokuwa, tuna hakika kuwa shughuli za kandarasi zote zitasimamiwa sawa sawa, pamoja na mitandao yetu ya simu kwa jumla.
Katika mkutano uliofanywa Uingereza, jambo moja lisilowahi kuonekana ni kwamba wawakilishi wa umoja wa upelelezi uitwao Macho Matano, yaani Marekani, Uingereza, Canada, Australia na New Zealand walihudhuria.
As the Five Eyes, we're united that that is a threat.
Sisi ni kama macho matano. Msimamo wetu ni mmoja, kwamba Huawei ni tishio.
So you will see us draw a line and say they can't be in our sensitive networks.
Kwa hivyo tutaweka mpaka na kusema hawawezi kuwa ndani ya mitandao yetu tete.
The discussions that are going on right now is where do you draw the line on what's a sensitive network?
Majadiliano hivi sasa ni wapi unaweka mpaka na nini mtandao tete.
Matarajio ni kwamba Uingereza itaitenga Huawei mbali na maeneo muhimu ya mtandao wa 5G, lakini hiyo haitoshi kuondosha hofu ziliyoko. Kampuni yenyewe siku zote inakanusha kuwa inaweza kusarifiwa kama chombo cha taifa la Uchina. Kufanya kazi na Huawei huwa sio pekee, inahusu pia vipi mataifa ya magharibi yataingiliana na Uchina inayozidi kuwa na nguvu na yenye teknolojia inayozidi kujitawanya. Uamuzi wa Uingereza utachunguzwa kwa makini nyumbani na nchi za ng'ambo. Aisha Yahya, BBC.
Naam, tutafute mtu wa kutumegulia hili swala la kiteknolojia na si mwingine ni Hassan Mhelela. Ni mchambuzi wa masuala ya teknolojia akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Hassan, karibu sana kuweza kuzungumza nasi. Sasa hivi tunatumia mtandao wa 4G, 5G. Kwa nini watu wanaiogopa? Inafanyaje kazi?
Ni kasi kubwa na uwezekano wa kubeba mawasiliano mengi kwa wakati mmoja, na 5G ikija itafanya kazi mara 100 ya ambayo tunaiona hivi sasa.
Kwa hiyo lakini watu wengi wataona kwamba ni habari njema, lakini nchi kama Marekani ina sita sita, lakini Uingereza imekubali.
Nadhani kinachotokea ni mvutano tu wa kisiasa, kwa sababu kitaalam hakuna mtaalamu hata mmoja Marekani ambaye amejitokeza hadharani na ushahidi au uthibitisho wa kisayansi kuonyesha kwamba kampuni hii ya Huawei kutoka kule China inashirikiana na serikali ya China kuweza kutengeneza miundo mbinu ambayo inaweza ikatumika kwa ajili ya udukuzi au kunusanusa taarifa kutoka mataifa mengine. Lakini kwa taifa kama Uingereza kutangaza hivyo kwamba itashirikiana na Huawei kwa kiasi fulani, nadhani ni habari zenye nafuu kwa Huawei ambao wanajaribu kulishika hili soko la mtandao wa 5G au kizazi cha tano cha mawasiliano. Na pengine taifa kama Ujerumani wao wameshasema kwamba hawana matatizo kufanya kazi na Uchina. Vile vile baadhi ya nchi za Afrika hazina matatizo, na pia wanasema kwamba kuongeza kasi kutoka 4G ambayo sehemu nyingi zipo hivi sasa kwenda 5G itakuwa rahisi kama utatumia mfumo wa kampuni moja kuliko kubadilisha, kwa sababu inaongeza gharama na pia inaweza kuleta matatizo ya kiufundi. Kwa hivyo kuna vitu vimeinufaisha Huawei na vingine vinaleta maswali bado.
Lakini Hassan, kama kudukua, si watu wanaweza kudukua hata kwa kutumia 4G?
Inawezekana, lakini wanaamini wa Marekani kwamba kama wewe ndiye ambaye umetengeneza mfumo fulani unauelewa vizuri zaidi na unaweza kuutumia kwa manufaa yako. Lakini jambo hili limekuwa likikanushwa vikali na Wachina wakiwaeleza Wamarekani kwamba toeni uthibitisho, toeni ushahidi ili tuweze kuzungumza. Kwa hiyo mpaka pale ushahidi utakapoonyeshwa, jambo hili litaendelea kuwa la piga ni kupige.
Hassan Mhelela, shukran sana kwa muda wako na kutumegulia swala hilo la kiteknolojia. Hassan Mhelela huyo akizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Dar es Salaam, Tanzania. Hassan, mchambuzi wa masuala ya teknolojia, amewahi kuwa mwandishi wa habari wa BBC. Tuzungumzie sasa suala la nepi. Zinauzwa kwa bei rahisi hasa katika nchi zilizoendelea na huuzwa kwa mabilioni, lakini nepi za kutupa ni vigumu sana kuzichakata na ni mojawapo ya vitu vinavyoharibu mazingira duniani. Lakini sasa wataalam wamegundua njia za kutumia plastiki na vitu vingine vilivyo ndani ya nepi hizo ambavyo vinaweza kutengenezwa vitu kama vibanio vya kuanikia nguo na vitu vingine. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Wakati wa kubadilisha winda, yaani nepi, umewadia. Magdalena mwenye umri wa miaka 2 anatoa mpya tayari. Mabilioni ya nepi hizi hutumiwa duniani na nyingi huishia kuchomwa moto au kwenye maeneo ya kutupa taka. Hapa Treviso nchini Italy, Eleonora anasema inambidi tu kuongezea nepi katika mlinduko mkubwa wa taka.
I tried the organic cotton once, but it was very difficult with three little ones to keep on with them.
Nilijaribu kutumia za vitambaa, lakini imekuwa shida kwangu kwa vile nina watoto wadogo watatu.
Lakini sasa kidogo mambo yameanza kubadilika, kwani kumeanzishwa mradi wa kujaribu kutatua swala nepi zote za kutupa, kwani huletwa hapa katika kituo maalum cha kuchakatua. Ukifikiria kuzishughulikia nepi zote hizi chafu, lakini hapa zinakaribishwa vizuri tu. Hatua ya kwanza ni kupunguza harufu, halafu tena hatua ya kusafisha na kuondoa bakteria na vitu kama hivyo. Mwisho tena huishia kuwa ni aina tatu ya vitu. Angalia, viko safi kabisa na vinaweza kutengenezwa vitu vingi tu kama vibanio vya kuanikia nguo na vitu vingine. Bwana huyu ndiye alianzisha mfumo huu. Zamani yeye alikuwa mbunifu wa nepi.
When I was changing my young kids, I always felt I was throwing away something useful, because I know, as a designer of the products, I know what I put in these products in the first place.
Wakati nilipokuwa nikiwabadilisha nepi watoto wangu wadogo, mara nyingi nikihisi kuwa natupa kitu kinachoweza kutumika, kwa sababu kama mbunifu wa vitu najua ni vitu gani tunatumia, hivyo haikuwa sawa kutupa nyenzo muhimu.
So it didn't seem right to throw away such value.
Kazi inaendelea vizuri. Mradi huu unaungwa mkono na kampuni kubwa kabisa duniani ya kutengeneza nepi, Procter na Gamble, kutokana na shinikizo kubwa ya kutakiwa kupunguza uchafuzi wa mazingira. Sasa kutafunguliwa viwanda vya aina hii vya kuchakatua nchini Uingereza na kote duniani. Nepi aliyovalishwa Magdalena itachakatuliwa karibuni. Inatarajiwa kuwa fikra hii itaendelezwa. Suluma Kasim, BBC.
Baadaye kidogo katika habari za michezo, vigogo wa marathon kuonyeshana umwamba Jumapili hii hapa London, huku baadhi wakitaka kuvunjilia mbali rekodi iliyokuwepo. Tutakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena, sasa ni habari za michezo, tukianza na ligi kuu ya England. Liverpool buruza mkia katika mchezo ambao Liverpool lazima washinde. Ushindi wa Manchester City jana dhidi ya Manchester United umewapeleka kileleni vijana wa Pep Guardiola kwenye msimamo wa ligi. Liverpool hawatakiwi kupoteza mchezo hata mmoja katika mitatu iliyosalia, na wa kwanza ni wa leo dhidi ya Huddersfield ambayo tayari imeshuka daraja na imepoteza mechi zake zote 13 zilizopita isipokuwa mchezo mmoja, zikiwa zimesalia mechi tatu tu. Hali ndio hivi juu pale, vuta ni kuvute ya kujua nani atamaliza wapi.
Naam, tukisalia katika ligi kuu, kiungo huyu wa Manchester United, yuko wapi kiungo? Hayuko. Paul Pogba amebakia mwenyewe, amekuwa mchezaji pekee kutoka Manchester United kuwa katika kikosi cha wachezaji bora wa mwaka 2018 na 19. Wengi wameshangazwa na Paul Pogba kutajwa katika wachezaji hao, na wachezaji hao wanachaguliwa na chama cha wachezaji wa kulipwa. Manchester City wana wachezaji sita kuanzia kipa na beki wa kati, viungo Bernardo Silva na Fernandinho kama unavyoona, washambuliaji Sergio Aguero na Sterling. Wachezaji waliosalia ni kutoka Liverpool kama unavyoona hapo. Hata hivyo, Mo Salah wa Liverpool na Pierre-Emerick Aubameyang wa Arsenal, ambao wote hawa wamepachika mabao 19 msimu huu, hawamo. Harry Kane wa Spurs, Eden Hazard wa Chelsea pia waliopiga mabao 16 na 17 wote hawajatajwa. Huu ni mwaka wa pili mfululizo Sergio Aguero anatajwa katika kikosi hicho. Naam, tukiangalia katika marathon Jumapili hii kutakuwa na mtanange mkali kabisa ambapo bingwa mtetezi Eliud Kipchoge kutoka Kenya amesema hana wasiwasi na Mo Farah ambaye amepania kushinda mbio za mwaka huu. Farah na Kipchoge walipambana kwa mara ya kwanza mwaka jana, Kipchoge akishinda na Farah akimaliza katika nafasi ya tatu. Mo Farah ameshinda mbio za Chicago huku Kipchoge akivunja rekodi ya dunia ya Berlin kwa sekunde 78. Kipchoge pia amesema huenda akajaribu kuvunja rekodi ya hapa London. Hata hivyo amesema haitakuwa mbio nyepesi.
Nimejitayarisha mzuri kwa muda wa miezi 4 na natarajia nitafanya vyema. Mashindano itakuwa ngumu sana. Siku ya Jumapili itakuwa ni mimi, Mo Farah na watu wengi, karibu watu 10, na natarajia itakuwa na mchezo mwema next Sunday.
Kwa upande wa wanawake, bingwa mtetezi huyu Vivian Cheruiyot pia kutoka Kenya ametoa onyo kali kwa mahasimu wake. Anasema amejiandaa zaidi kuliko hata mwaka jana. Ushindani mkali kutoka kwa wanariadha hawa wazito kabisa. Unaona hapo Mary Keitany pia anataka ushindi wa mara ya 4 baada ya kushinda mwaka 2011, 12 na 17 ambapo aliweka rekodi ya wanawake pekee bila ya wachochea kasi wa kiume. Mtanange utakuwa mkali kati ya hawa wawili. Tuangalie sasa mpira wa kikapu. Golden State Warriors walishangazwa na LA Clippers baada ya kuzabwa 129 kwa 121. Ushindi wa Warriors ungewapa ushindi wa mechi 4-1 katika mfululizo wa kutinga ngazi ya mtoano upande wa kanda ya magharibi. Warriors sasa watalazimika kwenda Los Angeles kwa ajili ya mchezo wa sita. Warriors wanawania taji la magharibi kwa mara ya 4 katika misimu mitano. Kwingineko, Houston Rockets wamejihakikishia nafasi ya nusu fainali baada ya kupata ushindi wa vikapu 100 kwa 93 dhidi ya Utah Jazz. Na habari za masikitiko kabisa kwamba mchezaji huyo wa kimataifa wa Burundi Papy Faty amefariki dunia akiwa uwanjani jioni hii. Alikuwa akichezea Malanti Chiefs ya Eswatini. Aliwahi pia kuichezea Bidvest Wits ya Afrika Kusini. Alikuwa na umri wa miaka 28. Mwisho wa habari za michezo. Namna sasa tuangalie ujumbe wako ambao umetuandikia katika ukurasa wetu. Dickson Waituma anasema inasikitisha kuona kwamba ugonjwa huu wa surua unapuuzwa na kukwepa chanjo yake. Hivi ni mitandao gani ambayo inaleta habari hizo ambazo si za ukweli? Mimwani Kenneth anasema ugonjwa huu ni hatari sana. Na Innocent Judica Kileo anasema mamlaka husika ziendelee kutoa elimu kwa kupunguza ugonjwa huo. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Namna mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na utakieni usiku mwema. Alamsiki.